Kumit unamwambia, "Uko wapi malaini, kuja nikuue." Then by a chance huyu demu akufe.
Anajua unajifungisha.
Ai.
Polisi anakwambia sasa wewe ulikuwa na intention ya kuua, you had the intention to
Evidence. Evidence iko kwa simu ulikuwa
you had the intention.
So
Juu wewe ulikuwa hapo unataka kumuua juu sijui ni malaya amekucheat.
basi unaona sasa.
Unajua hakuna venye unaweza jitetea by the way in that.
Hapo huwezi jitoa juu si iko kwa simu, chat ni hizi ulimwita malaya kuja nikuue.
Umesema hivyo nikakumbuka ingine wanasemanga nini? History ya kwenda sleepover pia ni very dangerous. So imagine umeita msichana wenyewe akuja alale kwako na anakufia kwako.
Ai, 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 ai.
Utaenda kuambia mapolisi aliliwa na nini?
Unaanza wapi wewe? Like, ai.
Hello guys, this is Gideon's Take in 20 minutes and Kim is back and I am Gideon and he's Kim and
This is GT20 Extended episode 5.
so sometimes tukiona mayouth wanachangamka kufanya kitu kama hii kampeni ya Niko Kadi, sometimes huwa tuna feel ni kama now the country is taking a different trajectory. Tunaonanga it is going to the right direction. However, swali yangu ingekuwa seriously, do you think that hii movement ya Niko Kadi ita make any difference?
Okay, for me it doesn't make any sense. Juu, for example, I have nimepata chance ya kuexperience kitu sahii ni usual. Ni kama tu ni kitu imekuwa ikihappen before na bado ina happen sahii. During this time ya Gen Z wako zile za tuko kadi, tuko kadi movements, ndio? Sahii ndio imehit kila mahali. But
Sahi hadi sahi wanaenda hadi huko nini huko hadi imefika vijijini, juu hiyo kitu iko TikTok na almost ni kama kila mtu nini, kila mtu ni kama ako na TikTok.
kila mtu sahii anajua what tuko kadi na iko against Ruto, kila mtu anajua hivyo.
So ukisema niko kadi, hata kama iko against Ruto, sasa mayouth yote wako nini, wako na simu, si wako na TikTok, kwa TikTok hadi wenye wana support Ruto wanasema wako kadi, then wanapeana reasons zao, wanasema mimi niko kadi na kadi yangu ni ya Ruto.
Wako kila mtu. But for me naona sidhani kama kuna kitu inaweza change what it has been happening before.
So
Juu if naweza kuambia sahii nishaipata chance ya kuona msee amekuja Juja aka sanitize, not really kusanitize, but aka
Ka collect wasi.
collect wasee wapo tu, tuseme comrade wapo Juja. Wasee si kidogo juu ilikuwa trips kama ilikuwa around 2 to 3 trips za kwenda anniversary.
Hiyo time mnabebwa na mabasi ama mnabebwa na Nissan?
Free nganya, unaletewa nganya hapo
Okay. So nganye ni kama wasee tu 50 mmebebwa tu mara moja, hizo ni wasee 50 mmebebwa. Aha.
Yeah, umeletewa nganya hapo kwa gate. Then mnaambiwa the only thing you are supposed to carry is your ID na iko in hard copy. Si hatutaki vitu soft copy. So alikuja akawa, by the way, walianza kuweka nini? Walianza kuweka post huko studies na kwa students center. Wakaweka post hapo wakasema kuna 1000, but you only what ndo upate 1000 lazima ukuje na your ID,
Lazima ukuwe na ID ndio saa upewe hiyo thao.
ndo ujue venye utapata hiyo thao.
So anataka kununua ID ama alikuwa kazi ilikuwa gani?
So ilikuwa inaenda hivi, mlikuwa mnachukuliwa hapo kwa gate na nganya inawapeleka Tao Anniversary Towers. Then from there sa alikuwa na registers.
Alikuwa anapewa chance ya kuregister polling station yako huko Shago ama mlikuwa nyi wote mnasukumiwa tu mregister kwa polling station ama kwa nini moja kwa one region?
No, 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 no. Hakuna. Si basi imewaleta hapo kwa imewaleta Anniversary Towers. So nini yako ilikuwa tu uregister as a voter ndio upewe 1000 na urudishwe shule. Hiyo tu ndo ilikuwa the nini. So I didn't understand the
So hata student wenyewe hata hawaku understand, oh, umepeana tu nini ID yako, umeregister kama voter, ujue umeregister wapi?
umepeana ID like umeregister as a voter, ujue ulikuwa unajua juu ilikuwa ni hiyo tulikuwa tunapewa hizo details juu snow unajaza the polling station, unajaza the constituency.
Constituency.
Yeah. So ulikuwa unapewa hizo details, so unajua umeregister wapi.
Oh, na wengi waliregister kwa which constituency?
Nakwambia ilikuwa trips sijui ni tatu ama nne, zilikuwa trips kadhaa.
Na mlikuwa mna register constituency gani ama ni Lang'ata?
Ilikuwa ni Kajiado if I'm not wrong.
Oh, Kajiado, okay.
Yeah.
So sasa watu wa Kajiado washaanza kujipanga manze. I remember, even me I remember mara yangu ya kwanza when I was taken nikichukua kura. Tulikuwa, I think I gave this, nimepeana history before. Tulikuwa tuna best yangu hapo Kangemi tukipiga tu shughuli zetu. So si ama agents wa Wanyonyi, huyo MP wa Westlands, wakakuja wakatuconvince wenye kama huna kura wenye unafaa kutake kura. Then when they are convincing you, hawakwambii ati Wende uchukue kura, then you register to the polling station inaweza kuwa karibu. Those people are very specific. Walikuwa wanakwambia enda hapo kwa Chief Westlands hapo karibu na Safaricom House, register, take, kuchukua kura. Na unajua ukienda hapo una register kwa that polling station.
Yeah.
So si tulichukua tu polling station hapo Kiumboini.
So
Au if kwa wenye wanajua Kangemi wanajua hiyo hapo hapo Kiumboini kuna kwa Kiumboini primary station. Si tulichukua hapo, but of course we are still in Westlands. So if ile time itakuja tu ya kupiga kura, tapigia Wanyonyi, hatakuwa na option mingi.
Oh, utakuja tu hapo, hautakuwa na other option. Eh.
Then of late nimeona wasee huko ushago sahii hii time ya hii mass registration, ma MP wametokea by the hadi wanaambia wasee mwenye hana kura, tuko na means of transport, so you take, chukua nini, ID yako, tutawa transport from one place to ile place ya kuchukua kura.
So does it mean anawapeleka to the nyi wote mnaingia kwa hiyo bus, anawapeleka to the same nini registration center, mna register hapo?
Hata okay, hata let us assume huyu msee hawapeleki to the same registration center, but we imagine kuna huyu msee amekuja akawaoffer nini, transport, means of transport. Sasa huko ushago umezoea kutembea mguu, leo umepewa gari kubebe, si utabambika, man?
Eh, bana eh. Umeona kibasi, alafu wanachukuanga hizi basi za shule za secondary schools. Unaona
And also itakubamba in a way such that ile time ya kupiga kura utakuja ukumbuke how huyu jamaa kwani alikuwa merciful aje, ama pia kwa huyu jamaa tu ndio famous na ndio umeona jina yake.
Basi.
Kama tuseme for instance the sitting MP, ile time imefika kupiga kura hautafikiria kama kunaweza kuwa na better alternative, because hata time ilikuwa anachukua kura, si huyu jamaa ndiye alikuja akatupea gari ikatubeba na
Huyu ndiye alikupea gari na maybe aliwabuyia lunch ama akawapea soda, you never know.
So going forward also, tukisema tuko kadi na imekuwa very sensitized na wase wame understand. So mi pia ningetaka kujua, is it that ama youth wako ready kwenda kupiga kura, ama hii ni vitu tu wanapiga from ile excitement? Sijui kama umeona hizi excitement za social media.
Imejaa kila mahali.
Unapata msee hata unaweza amua leo juu ile content imekuwa spread in internet ni ya kupika. Unaona msee ametoka hapo ameenda akachukua chura, akaiskin na anaipika.
Bas. Hiyo anajua ita go viral.
Anajua itaenda viral na imuexpose.
So yeah.
Yani hadi nimeona kama si AI ama something, nimeona clip ingine msee alikuwa anachimba shimo kwa forest, then nini, lions zimelala hapa. Inaweza kuwa ni AI, but it is very interesting kuona vitu kama hizo, because that is not the first thing to see people doing such things.
Maybe.
Watu wengine hata they carry out very very difficult stunts. Hata I think you remember huyu jamaa mwenye anasemanga, "Did you know that you can blend
Have you ever wondered? Hapana nini introduction yake yenye ukisikia tu unataka kuskip hiyo video juu. Have you ever wondered? Amefanya everything like crazy.
Have you ever wondered whether you can blend a watermelon? Then hiyo watermelon badala ya kuslice atoe ngozi kwanza alafu aweke watermelon, anaitumbukiza yote kwa hiyo blender.
Anaiweka yote.
Hadi watu wanaanza kusema sio mtu aende anyakue hiyo blender. So like people are doing very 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 exciting content for them to be seen.
Hey.
No, swali na so now the question revolves around this ina revolve around this wave ama this generation ama this time of social media whereby watu wanataka kufanya kitu ile inafanywa na watu wengi ndio in between hapo waanze kutrend.
Yeah.
So niko kadi ni kitu imekuwa ikitrend na inakaa inafurahisha wasee sana. So hadi wewe unaenda unachukua kura ndio uonyeshe wasee uko uko kadi na maybe hata hujui umechukua nini.
Uko kadi. Eh, juu for example mi niliregister kitambo, like nimeregister some months back.
So ukiregister nini, watu walikuwa wameshaanza kuwa kadi ama walikuwa ready, alikuwa bado wewe uliregister tu?
Haikuwa imenini, haikuwa imehit that much, but sa ile nimeona kila mtu anapost, unaposti tuko kadi, unaweka kao kanini ka details kidogo hapo kwa status, tuko kadi.
Okay. Inaonyesha tu jina. Aha.
Aisa mi nikakumbuka bana, mimi niko kadi na sijaiweka, nikaiweka hapo bana, ndo hata mi wajue niko kadi.
Na wewe ukaweka tu. Au ndio ushine ubishane na wenzako. So swali yangu ingekuwa okay, no, under that kind of excitement, does it mean that now my youth ama maGen Z wengi wenye wanaregister sai, does it mean wanaenda kuregister ndio wakuwe kadi, ama wengine wanaregister juu ya excitement? Juu sometimes unaona ni kama I have seen this trend yenye huyu jamaa Ademba si ndio alikuwa the nini, alikuwa the flag bearer ama alikuwa the pioneer of that slogan ya tuko kadi.
Tuko, yeah, tuko kadi.
Niliona even at some point akimobilize wasee waende wachukue kura, amebeba pombe kwa bag, so ndio encourage watu Anawambia, "Kujeni, kuna tot.
Kuna kakitu.
You register, you get a tot." So I'm like, okay, now you are mobilizing people to go and register, sindio? Kuna ule kijana ametoka home akabebana tu na group yake wasee 10, ile excitement, twende turegister kama kama tukue tuko kadi, then juu kuna hiyo, kuna wako ako, twende, at least tutapata hiyo Tutapata hiyo tot.
Tukue tuko kadi. Hiyo hatuwezi ondokea hiyo. Lazima tu.
So swali yangu ni, let us assume these people are registering in different polling station ama in different regions. Sema unaenda, Ademba amekuencourage, umeenda ukaregister ID yako, nyi mmechukua na wasee 10, mmoja ni wa Western akaenda akaregister and apige Western hiyo time ya election, watu wengi huprefer kukimbia home, endo register Western, mwingine ni wa Kitui, mwingine ni wa Central.
Huenda home. Mwingine ni wa Kitui.
So ile time mtaanza kupiga kura, does it mean like saa kutakuwa na hiyo kind of excitement ama mtaboeka tu mseme sahii sina mtu wa kunipea hiyo psyche ya kwenda, so sitaenda kupiga kura?
Sa for me hivyo hapo ndo sasa ndo ina nini, ina contradict. Juu tuseme sasa hii umefuata hiyo wave. Umeona mse akona katot. So acha nifuate mabeshte wangu tuende tukaregister za voters. But tuna register wapi? The same registration center. But of which the time ya ku elect itakuwa kwetu home.
Kupiga kura.
Of which kama niliregister huku, which means nafaa kuelectia from where I registered from.
Unafaa kuvote mahali uliregister. Kama ni hiyo polling station, hakuna venye uko ushago na uliregister nini polling station iko Nairobi na una expect utapiga kura. Hiyo itawezekana?
Unless u nini utransfer.
Unless now you change mapema ile time bado ukiwa eligible, because unajua kuna ile time inafikanga inafungwa hiyo nini.
But sasa ni wangapi wataenda kuchange?
Because nyinyi mlichukuana tu out of excitement.
Ulienda tu juu ya uko na mamuri yako wameona umeenda kunini, kuregister za voter, ukasema, "Eh, mi pia mi siachi tu tuende," then ukaenda. So hiyo pia for me it doesn't make any sense.
Na pia unapata pia ni wasee wengine, hiyo kama sahii mnaenda huko mnapiga mziki, unapata kuna ile music, ile ngoma, sasa mnaenda mnabanjuka, mnakuwa excited.
Oh. So
Then ile time ya kupiga kura unaenda unapiga line like 10 to 20 minutes na hii line itaisha na hakuna mtu anatu excite, wewe unatoka ama
Bas, na wewe ni Gen Z. Gen Z unajua they are never patient bana.
Ananga patience. But I was talking to another guy yesterday, tukiongelea about sasa hivi venye mama Gen Z wako, like tulikuwa tunasema like sai China venye imedominate the country ama imedominate the world with the exportation. Nasema hawa si venye wanachapa kazi, they are diligent, wako na akili, hawa si ndio the wisest in the world, na pia their level of dedication to their work iko very high when you compare the hawa si wa China na Gen Z yetu sahii. Hatuoni future ya si kutoka from consuming the imported products, because alikuwa anatupia venye kwa hiyo job yake ni wasa wanatengeneza the speakers hizi ma speakers zenye zinatumikanga church na such.
Okay.
So alikuwa anatuambia most of the time unapatanga Gen Z, when you employ Gen Z, Gen Z ni wale wase wanataka ile instant results ama instant cash.
Cash.
Like unaona venye unaenda kubet, unabetia timu mbili, unaweka so, but within the next 1 hour 90 minutes isharudi na 200 ama isharudi na 300.
Eh. Ushajua the result. Ama isha kupiga ikaenda kabisa.
Ama ikaenda. But saa now when ukibet unajua una expecting kuwin.
Yeah.
So Gen Z ana expect like kama you employ him every night anafaa kuwa na some returns, ama whatever they are doing and they are working on, wanafaa kusee the instant results. Si kama sa millennials na backwards wenye alikuwa msee unaweza muemploy for a whole month na umememployia like 30,000 yake na anangoja hadi mwezi ishe, ama ile akichukua pesa haraka maybe hapa mid month unampea some advance.
Eh, tuseme ni kama nimeona msee mwingine aki question. Ana wonder so much, like ako zile za anaona tuseme mzae ana earn tuseme 20,000. Na kiani hiyo 20,000 ana manage kulipa fee, kulipa rent, kununua shopping. But yeye ana earn the same money na amefungiwa nyumba juu ako na arrears ya 2 months.
Na hata hawezi jikimu. But I saw that convo sometime back akisema wazazi wetu lazima atatuambia siri. How did they manage to kutulea sisi watoto sita? Na mzee pesa yenye alikuwa na earn less than 10,000.
Yeah, na ina make sense.
Yaani kuna mzee alikuwa hata ilikuwa very interesting akisema mzazi wake alikuwa na earn less than 50,000. Na alikuwa na kagari anaweza wabeba, alikuwa analipa hadi rent.
Sikia.
Huku Nairobi na bado Nyumbani Wako fit.
Hawajaifungiwa nyumba. Wako fiti.
So okay, sometimes unajua pia kuna kuwa na sharp boys, huwezi ambia watoto wako nini vitu zako. But hatusemi wazazi wao walikuwa sharp boys, but because wazazi wa kitambo alikuwa anajiweka vizuri, na pia sasa hivi venye maisha imekuwa hyped ama maisha venye imepandishwa na Kasongo, kazi Kasongo anapeleka wasee mbio mbio na maisha inakuwa complicated.
Vibaya sana.
So going back to hiyo story ya maGen Z na kuwa excited na kutaka instant results.
Kila kitu ni
Kama sahii huu msee akichukua kura akona ile excitement, okay, nachukua hii kura nitoe Ruto. Najua kuna wale wana feel saa juu nishachukua kura nimetoa Ruto. Na ikifika time ya kupiga kura hata piga juu atakuwa ashaboeka na hiyo kungoja.
Na I think hiyo hype itakuwa imepungua.
Unajua we have a year to go.
Juu ni nini ukaa wewe? Hakuna kitu inakaanga sana.
Na hype inaisha haraka sana because kuna a lot of initiatives za mayouth by the way zimetokea na hazijaenda mahali.
Hiyo inaisha.
Juu I remember I was talking to someone nikimwambia I have seen hizi waves zikimove ama zikimove from one presidential candidate to another, wenye wanataka to as youth ama wenye maGen Z wanataka kufield kama competitor wa Ruto.
Wa Ruto.
Since watu bado hawaji accept Gachagua, sasa ndio Gachagua anakuja kuwa now accepted widely because of his stand against Ruto.
The opposition.
But for a very long time watu wamekuwa against Ruto. So first walikuja akasema Omtatah anaweza, because hiyo ni ile time Omtatah alikuwa anapinga the finance bill 2024 2025. So venye alisimama now through the court system, sasa akasema, ah, kama Omtatah ako ngori hivyo sahii na yuko president, tumweke president.
Na akiingia. Na akiingia.
So hype ikaruka ikaruka, Omtatah for president, Omtatah for president.
But
Omtatah
sahii hadi humsikii mahali.
Omtatah akaendaenda some few nini conventions.
Alafu ungemuuliza hiyo time angesema yeye saa ndiye kingpin, yeye ndiye prominent.
Ai, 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 ai. Kwanza kura ingepigika hiyo siku, ai, Omtatah angewin with the margin.
Angewina na 90%.
Angechukua kura za wanini, za mayouth ka zote za wa Gen Z kama zote.
Yeah, juu ni just ni wave, ni ile bendera ufuate upepo.
Inakuwa tu ni kama excitement. Then kukakuja Maraga. Wasa akasema Maraga now is the constitution man.
Bas. Alafu sasa hapo mi sijui ni mi peke yangu nimekuwa so nimeona wasee wamechangia huyu msee more than like millions of money wamemchangia.
Okay, Omtatah, I feel like not Omtatah, like Maraga.
The Maraga, eh.
Maraga came, alikuwa na alisa yeye alikuja na ujanja. Yeye hakutaka hiyo chance impite. So ile time alipewa hiyo hype ni kama aliamua, ah, okay, hawa sasa wanaweza ni hype na niwachilia katikati.
Lakini acha nichangamke nao.
So the best I can do ni kule pesa yao hata kama nitakula.
Lakini acha nikuulize.
Juu ndio anamsupport, si apige hizo nini zake.
Acha nikuulize swali moja.
Aha.
Doesn't mean wenye wamechangia Maraga wako willing kumuingiza president like direct without juu kama natoa pesa zangu kukupea zilikuwa za campaigns, ndio? Kama natoa pesa zangu nikupee uende campaign, doesn't mean sitakupea kura yangu hata without anything.
But okay, let us flash back now before tukuje kwa Maraga nikujibu hiyo swali ya Maraga. Let us look at the evolution of Morara Kebaso. Morara Kebaso comes to the limelight. Amesimama na Gen Z, ile time Gen Z alikuwa anapigania finance bill.
Yeah, nakumbuka.
That time Morara Kebaso kina Kasmuel McOure, they are very vocal. Wanasema Gen Z hawafai kunyanyaswa. So Gen Z stands with Morara Kebaso. Morara Kebaso comes with a very brilliant idea. Mnipe tu, mnibuyie tu gari na maspika juu, nitaenda kuregister injection party.
Na akabaiwa.
Na hiyo ndio tutakampeni nao kama president wenyu wa maGen Z. Wasi wakambuyia out of that emotional na hiyo time wasa wako excited, hiyo excitement.
Yeah, nakumbuka.
Wasi wakachanga pesa mingi sana, wakambuyia hiyo gari, wakamwekea speakers juu, wakampea even pesa mingi ya kuzunguka. Na every time akampea pesa mingi ya kuzunguka. Na every time Morara could go and come back, alikuwa anakuja anaambia wa Gen Z, "Manze, ile pesa mlinipea 1 2 3 nimetumia nikaweka X, nikaweka mafuta, Y nikalipa ofisi, Y nikalipa watu wenye na move now."
Sikia.
But within no short time mayouth wakaboeka.
Eish.
Juu unajua mayouth cannot hold for that long.
Si nakwambia hawako patient.
Na hiyo ilikuwa na time mingi before tufike time ya election. Hakuweza kumanage ku hold for that long. So akakuja akafika mahali akamwambia, "Wewe msee umeanza kuwa mkora." Na unajua hapo ndio gava take nini advantage.
Si ndio?
Wanaanza kuingilia, wanaanza kumwambia manzi. Ama wale ma government bloggers sasa wanaanza nao kuchachisha. Anasema Morara ni mkora, Morara ni mwizi, anaibia watoto.
Eh.
Unajua maGen Z wanaitwa watoto na maGen Z wako na watoto.
Watoto mGen Z ni mtu mkubwa bwana.
So niambie ni mtoto mgani ako na mtoto? Ndio hata niliona place ingine akisema anafaa kuacha kuitwa watoto, by the way.
Ma Gen Z waache kuitwa watoto. Hao ni watu wakubwa. Wengine ni wazazi hata kwa na watoto bwana.
Gen Z ni watu wakubwa.
Mtu anamakia decision na family hawezi anza kumuita mtoto. Huyu msee anafaa hata kupewa chance ya kulead the country.
For sure.
So coming back now to venye unasema nini wenye alichangia Maraga kama hata mvotia.
Hiyo shit ya Maraga sasa, yeah.
Now piga hesabu, now compare hiyo story ya Maraga Kebaso nimekupea. Penye Maraga Kebaso was a very very prominent presidential candidate at that moment.
Okay.
But wazee akakuja akaboeka naye because of either kuombaomba pesa ama ile familiarity. Unajua familiarity sometimes inakuja inatoa ile excitement. Sasa akaanza kunao kupoke holes into his character. Akisema sijui akienda hapa anafanya hivi hadi saa hii sasa Maraga Kebaso hata hawezi simama anywhere.
Ama maybe najua pia nimesikia mtu mwingine akiuliza, yes, you are saying mko kadi, mnataka siku, like hiyo slogan ya tuko kadi ni it's like iko equivalent to Ruto must go, ndio?
Okay.
So nimeona mtu mwingine akiuliza, yes, mnasema tuko kadi, which means tunafaa kutoa Ruto, but tunatoa Ruto tuweke nani? So does hiyo mean the only person mwenye tunaona anaweza kuwa better than Ruto ni Maraga?
So for me huwa na feel hiyo kuuliza tutatoa Ruto tuweke nani, that is, hiyo ni swali inaulizwanga na very ardent support of Ruto, because hizi ni tutatoa Ruto tuweke nani, because we are in a democratic country.
But no, in a real booster tuweke in a real sense sasa.
Tuweke even in a real situation, we are democratic country, si ndio? Tuseme watu wasimamishe Ruto na wewe mwenyewe hakuna mtu anakujua.
Hakuna mtu ananijua.
Sasa hivi wakiuliza sa between Ruto na Kimaa, tutatoa Ruto tuweke nani? Why can't we tutoe Ruto na tuweke Kim tuone venye ataperform?
But kuna ile bana mi better huyu shetani najua kuliko malaika sijui.
Because we are in a democratic country. But now huwezi niambia utaenda kupea Ruto kura yako na hujajaribu uone kama Maraga anaweza perform. Ama better off uende, huwezi niambia hakuna venye utatoa Ruto ati ndio uweke msee kama nani, kama Omtatah, because ati Omtatah hayuko popular.
Yeah, yuko popular ka Ruto.
So does it that mean that democracy only works for the wase wenye wako popular? What kind of democracy is that? Because for me I feel if we are going to talk about democracy, inafaa kuwa okay, if we vote, tunaamua we are going to vote against this person because of reason 1, 2, 3, we should be ready to put another person mwenye maybe hata we do not know more about them, but they do not bear the characters of this one we are removing.
Mwenye tunatoa.
Same for instance, umse tuseme ni corrupt, ni muuaji, ni mtu mbaya kabisa, then only option ya kumtoa ni kumtoa between yeye na huyu msee mwingine mwenye aja, okay, we do not know a lot about him, but hatujaisikia corruption case yake, hatujasikia ameua mtu, hatujasikia akiwa mbaya.
Ako unpopular.
So which one would you choose? Huyu mmoja mwenye ni mbaya kabisa, kona hizi bad characters, ako very popular. Huyu mwingine hayuko popular but ana hizo bad characters. In a democratic country ama in a working democracy ama even in a ideal situation, whom would you choose?
Si obvious nitajaribu kuweka huyu mwenye simjui.
Mwenye hajulikani vizuri ama mwenye hana zile character mbaya tunakataa, ndio tumpe time yake tuone venye itawa.
Eh, at least pia yeye venye atareact.
Okay, kuna hii time nilikuwa nasikiza take ya Mwafrika time hii kuna hii clip ilikuwa imetoka ya PV 2007, hii post election violence. Ilikuwa documentary ya NTV akieleza wenye elections za 2007 ziliibiwa. So Mwafrika anasemanga, huwa anasema many people say that Kibaki was the best president of Kenya, but according to him Kibaki was the worst president ama he was the killer of democracy in Kenya, because in 2007 people walikuwa wamesha decide like we do not want Kibaki to come back.
Okay.
Na in a democratic country Kibaki should not have come back because people voted overwhelmingly against him. So even if hata kama alifanya Kenya ikuwe first world na he denied people that chance of being democratic ama choosing their leader that they want, he is a killer of democracy because he did not allow the other president who came after him to believe that a president, no matter how good ama bad they are, they can go for one term. Because when Uhuru came, Uhuru went for 10 years.
Oh. So the
So akawin 2013, 2017 kulikuwa na rumors aliibia Raila.
Akaingia tena.
Akaingia tena. So people are like, okay, we are comfortable because even Kibaki si aliiba 2007. So hatuna issue mingi, acha tu aendelee amalize atoke.
Akaingia. Atoke.
So 2022 tukakuja tukaweka Ruto. So watu wengi wako like, okay, it's very difficult for you to remove a sitting president Because they control the state machinery and what not and what not.
Everything.
So it means that out of the people who contributed a lot towards killing democracy, Kibaki contributed almost more than 90% because hakupea Raila that chance to rule, ama hakupea democracy a chance to define itself, because democracy, if people wamekukataa with a 50 plus 1%, 50% plus 1, inamaanisha they don't want you.
But he's
Half of the country does not want you. Na democracy ina dictate if the majority vote they do not want you, they do not want you. Now you should not force yourself. So he killed that kind of democracy. So people saying that there is no better alternative between Ruto na the other people inamaanisha like you don't believe in democracy and also you don't believe in change.
But democracy ni niko na ile freedom of choice, ndio?
Yeah, you have a freedom of choice.
So mi najaribu kuangalia the choices I have. The choices I have ni Ruto against kina, for example, the Gachagua.
Others.
Gachagua has been in the system, ndio?
Okay.
Amekuwa na huyo Ruto. For example, sijui kama unaweza recall time Gachagua walikuwa pamoja na Ruto. He was talking shit, like mse alikuwa anaongea shit. But saa hii saa juu ako hayuko in, like ako against Ruto. Na anajaribu ku manipulate watu emotionally.
But besides that, okay, let's say, najua, so talking about Ruto competing na Gachagua. Now remember, sisi kama Kenyans, even ama even the world beyond, huwa tuna vote according to venye msee ako na do. Unaangalia kama in 2013 Ruto alikuwa na chance ya kuchagua between Gachagua na Kindiki. So Ruto was too much inclined towards taking Kindiki, but when he considered between taking Kindiki na Gachagua, ukapata Gachagua akona more money than Kindiki.
Gachagua.
So Gachagua, he forced his way into being a DP of Kenya.
Sawa.
So pesa always works magic. I remember even growing up, ulikuwa unapata kwetu mtu unapata umetoka shule by 5 ama 4, juu hiyo time ilikuwa tunasoma sana, sometimes tuna extend kwa shule, tunafika home 5 ama 6. Unapata ni mzazi alitoka Hiyo ni primary sasa.
Primary school sasa.
Hiyo time hatukuwa tumefika hata hii the new constitution.
Oh.
Sasa tulikuwa tunatumia. So unapata counselor kama hiyo ilikuwa anaitwa Kajiro ameshaita wasee hapo kwa homestead, ni ile place kama ni central hiyo village. Naita hapo wanapiga story kutoka kitu 6 hadi 8. Then unapata mamako
Kuwapigia bullshit, si story.
anakuja home amebeba kiberiti ama nini, chumvi bwana.
Kiberiti. Kiberiti
Kiberiti ama chumvi.
bana.
So jamaa amekuja akaambia manifesto yako yote na juu saa hawezi wachilia hivyo mikono tupu. Anataka kujiprove ako na kakitu.
Oh, like huyu jamaa anajaribu, like yeye ako tu genuine, anapea tu the least he had, the least he have.
Lazima awapee kitu. Yako genuine kabisa, like huyu ni ukiangalia ni msee ako genuine. Na hata mko sure juu jamaa anajikakamua zaidi kuwapea kachumvi.
Oh.
Like angewacha tu hivyo mikono tupu, ameharibia time.
But saa watu ni nani?
Na yeye hana enough money ya
But saa huwa Kenyans bora wewe una pesa, si hatukutambui.
kuwapea. But people do not care. Huyu jamaa hajaipata kura. Hajaipata kura na venye amejitolea hivyo.
Ni kama saa mi nikikuja kujua the real campaigns zenye huwa zina happen. Saa ime happen, tume nile saa the campaigns zimeshika kushika.
Okay.
Kila mtu sana wenye candidates wanakusanya citizen wenye wako huko. Sasa tuko
So ile wanaenda wakitembea from nini, market to market.
theme ya huko ushago sasa, si mtaa.
Eh, huko saa ni huko shago saa tukigrow up.
Sasa si hii nini essence yetu ilikuwa ni kukula pesa. The much you can.
So we bado we sahii hauna kura.
Una kura, we uko tu hapo uko 18 years, uko na tu ID.
Nao wenye wana campaign pia they don't care, wanataka tu waone masses.
Do you know like huko ushago unaweza kula pesa za nani candidate bora tu uko na ID. Bora tu uko na ID, like unaambiwa do tukupei do lazima tuoneshe ID.
Na, ah, oh.
Like wanajaribu kwa simu kama uko na ID, wewe
Ah, mi nilikuwa dhani hata una mention ukisema ati hadi mkiwa nini saa mkiwa high school.
ah,
Kuna wenye mlikuwa mnaenda mnakuliza dama saa ni after saa umekisha exit high school tu hivyo immediate.
si kuna hiyo break watoto wanapewa, mnaenda home sasa juu ni kampeni imeshika.
Oh, okay. Okay.
Sasa ilikuwa ina depend how strategic you are. Venye umeplani kukula hiyo pesa. So una make sure the hiyo day uko na lineup ya how many people are going to pass by this road. Si ndio?
Okay.
Uko na MP, uko na MCA.
Na wapanga vizuri.
Hao ndo tunakulanga sana. Unawapanga.
Najua MCA akikuja 10, MP by 1 afaa kuwa amefika.
Atakuwa amefika. Na unajua vizuri akitoka hapa Anaenda hapa.
Na si far hata kule kutoka kwenu.
Na sifa. So juu essence ni kukula pesa. Mi hata like ilikuwa unaona msee amesacrifice hadi hiyo siku. Nasema hiyo siku mi leo hakuna kitu nafanya.
Ni kumove from place to place.
Leo tunakula hizo pesa. Like Yeah, so unafunga line hapo kwenu, unaanza hapo kwenu, unakula hiyo 50.
Ah, inakuwa interesting.
From there unamfuata mahali anaenda, anakupata huko. Si ati unampata huko, anakupata huko yeye mwenyewe. Unakula hiyo pesa. From there saa unakula hizo do, unakula by jioni, unapata uko na kapaki at least umekafunga.
Umejipanga.
Ah, unapata umekafunga.
Unaongelea about kukula hiyo pesa wanasiasa. Sengine naona sometimes tunakula hiyo pesa wanasiasa with a lot of naibu mingi sana, embarrassment. Unapata nimeona ingine nani Morara Kebaso amepost. Amelaini MP huko nini? Huko Kisii amelainisha wasee line bwana. Mahali amepigisha line. Hata hakuna barabara bwana.
Then kitu imenishangaza ni kuona Gen Zs. The Gen Zs wenye unasema tuko kadi. Hao ndo wase wamelead kwa hiyo line.
Ah, Gen Z.
Wamejaa hapo, wana sijui walikuwa wanapewa ni 100 ama ni thao. Sijui walikuwa wanapewa pesa ngapi.
Man, Gen Z mtatuaibisha bwana. Sometimes Gen Z ukiwa na kura.
Sa the Gen Z wenye tuko na hopes na wao tukisema at least ata bring change.
Ah, they are not even ready.
Sando, I don't know if this thing itawai change.
We are not ready wena. So Gen Z, let me address the Gen Z before hata tuendelee.
Like,
Manze Gen Z, hii ndio time ya kusafisha jina hii generation.
They need to be addressed.
If we do not do now, hatutakuwa na chance ingine. So sasa hivi venye tumekuwa tukipigana kutoka 2024, we lost most of our members, our people of our generation, fighting for a better country. So kama itafika mahali manze ikuwe time ya kupiga kura, tutakuja tupewe nini, bribe. Na hiyo bribe ndio itadetermine how you are going to vote manze. Utakuwa umeangusha generation.
It always do.
Hata then the other generation ikikuja hata ijifanye ni kama ina change, tutawaambia manze kulikuwa na Gen Z.
Na hakuna kitu ili happen.
Walikuwa wanajifanya anapigania nini, a better Kenya, but walituangusha. So who do you think you are going to change our country bwana?
By the way, do you know ni strategy ina work?
Na strategy work sana. So
Like ni kitu imekuwa ikihappen for the longest time. Like politician washajua, washakuja ku hiyo ni kama life hack yao.
hiyo like nikawa washa hack nini saa systems.
Washajua.
Wanajua if we give these people money, they are going to remember us when wana vote na watupee kura.
Bas. Sa hapo ndo tunaacha the real person, the genuine person.
The genuine person now nenda tunapea tu kimshenzi man.
Tunaendea saa mwenye anatupea kile kifala kinatupea pesa mingi.
Ama ule jamaa ako na do na hata ajali.
Imagine.
Tunafaa kuwa very careful so that
So I think Gen Z, acha tu tukue hopes Gen Z they will do something different.
wata bring some change man. Hata we believe in democracy in some point.
Bana, wanafaa kuleta a change at least tuone wamefanya differently from millennials wenye wanasema
From mamillennial pia nao wametumika vibaya.
Millennials bana. But kama Gen Z hawatafanya kitu, si the same shit ita happen tu na tutaishi kukua tu hapo.
Yeah, manze. Talking of change na predictive nini patterns, do you know that sometimes people can feel death coming na wanaweza predict, wanaanza kuweka mitaratara.
Bana, I heard the narrative. Ni kama like unaweza feel your death ikikuja.
Ikikuja. Ni unakumbuka kitambo ulikuwa ukisoma Bible unasikia msee kama Esau ama alikuwa anaitwa Jacob.
Jacob. No, just
Ile time when you are dying, unaita watoto wako unawaambia manze, nyi kujeni mkae tu hapa kando yangu, kila mtu ashikilie my thigh.
ni wa bless.
Yo, when I'm dying before I go to death ama before I go to my bed niende nilale kabisa.
I have to bless you.
Manze niwachie blessing, na mwenye atakuwa ameshika my thigh, wewe ndiye atakuwa ameblessiwa. Hata ule mtoto mtukutu ameenda tu nini shughuli zake ulevi, ama unakuja unamwambia shika thigh yako, anaona ni kama unataka kumgei.
So ni mbaya.
Kwambia zishiki. Yaani anaacha bila blessing.
So do you want to mean like people do really nini predict their death ama wanajaribu wanaifeel like ikuja unafeel yenyewe mi sikai huku huku na ni kama yangu imeisha huku.
So people can estimate their death. I feel sometimes tunaweza sema ni kupredict ama sometimes tunaweza sema ni coincidence. Juu for instance, ile unasikianga msee akisema, ah, na huyu jamaa tulikuwa tu naye jana, but stories zenye alikuwa ananipigia ni kama ni za mwisho mwisho.
So unapata wase wana relate.
Unajua
Unapata wase
zile maneno alikupigia jana za mwisho ni zile stories za kawaida tu.
ni kawaida tu.
Mnapigiananga manzi.
But sasa juu ameenda
Venye anakwambianga kama tuseme for instance mlikuwa mmepiga job nini kali sana, nakwambia manze venye nasikia tu saa hii naenda tu kulala kama mtu amekufa. Yaani jamaa at the end of the day anaenda na dead.
imagine Then anaenda.
Ilikuwa tu story ya kawaida, anakwambia tu venye amechoka na kulala yake itakuwa intense. Yako anaacha anaenda kudedi. But juu amekufa, no, you remember that last statement venye aliniambia manze venye nimechoka. Naenda kulala nikaa nimededi. Kwani huyu jamaa alikuwa na feel your death ikikuja?
Ni kama saa venye nishaiona ni meme.
Ni mimi huwa inaendanga like unapata uko na your girlfriend. So your girlfriend iko chat. Ile unaenda kummeet. Ile unaenda
Hiyo last statement venye aliniambia manzi venye nimechoka. Enda kulala nikaa nimededi. Kwani huyu jamaa alikuwa na feel hiyo death ikikuja?
Ni kama saa venye nishaiona ni meme. Ni meme huwa inaendanga like unapata uko na your girlfriend. So your girlfriend iko chat. Ile unaenda kummeet. Ile unaenda kummeet unamwambia, "Uko wapi malaini kuja nikuue?" Then by a chance huyu demu akufe.
Anadate unajifungisha.
Ai.
Polisi anakuambia sasa wewe ulikuwa na intention ya kuua, you had the intention to
Evidence iko kwa simu ulikuwa
you had the intention.
So
Juu wewe ulikuwa hapo unataka kumuua juu sijui ni malaya na kucheat.
basi unaona sasa.
Unajua hakuna venye unaweza jitetea by the in that.
Hapo huwezi jitoa juu si iko kwa simu, chat ni hizi ulimwita malaya kuja niku.
Umesema hivyo nikakumbuka ingine wanasemanga nini? History ya kwenda sleepover pia ni very dangerous. So imagine umeita msichana wenyewe akuja alale kwako na anakufia kwako.
Ai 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 ai.
Utaenda kuambia mapolisi aliliwa na nini?
Unaanza wapi wewe? Like ai ni ngumu.
Ah, faa kuwa careful sana. Talking about death and predicting death, nimesikia Tuju akisema if he dies in the hands of state officials asiende kumzika.
Yeah. Tuju, by the Tuju ameanza kututishia.
So huyu jamani death anaona ama ajaribu tu kuwhip nini
Tuju I feel ako zile za ametafuta strategy yenye anaweza washika nayo.
yenye inaweza kumrudisha kwa kiti.
Akaona nayo yeye lazima tu mtanihurumia hii time bana juu lazima niwashike. Juu how comes unaweza kuja uanze kupredict your nini, tuseme your death, uanze kusema, "Oh, nikikufa nizikwe in 48 hours."
Na hata si ati anaandika kwa will ape watu wake, anakuja kutuambia huku kila mtu.
Ni kitu anasema tu publicly.
Kwani ni sisi tunamzika kama ni watu wake ndio atamzika? Yaache ujinga. Hadi baba akienda kudedi hakuacha ameambia kila mtu azikwe na 72 hours.
I feel this guy alikuwa anajaribu kunini kutafuta sympathy. Like watu wamfeel, like wafeel.
Eh?
Ni kama ile unakumbuka Gachagua ile time alikuwa impeached.
Alikuwa ameshika.
That guy alijaribu kuwin watu emotionally.
Hadi ameita nini lawyers yake wana kuko Karen.
Yeah.
Amesimama hapa sasa amesema venye Gachagua ameshikwa na heart attack, amepelekwa hadi ICU.
Bas, na ilikuwa fake, si ndio?
Wakaparade hadi bibi yake hapo bwana, wasi wamemhurumia aje.
Wase walimhurumia. Na aliwin by the way, ni strategy na iliwork.
Eh, hii ni ufala. Zingine politician waache kutubeba ujinga bwana.
Sijui wanatuonanga aje.
So kama Tuju, if it's dead bwana, just write a will, leave it for your people bwana. Watu
Then kama anafeel yeye anaenda bana, si atuache at least tu tule tu secrets amekuwa amefichia hapo bana, at least afunguke.
acha atuachie siri, atuambie kama baba alikuwa amewin cha ukweli 2017 ama ni story tunasikiaga.
Ako na the intel.
Juu akona, he has a lot of information. Ache ujinga ako nayo.
Kama anaenda, bana usiende tu hivyo wewe.
Eh bana, usiende na siri za Kenya bana. Tuachie hata siri mbili tatu. Hakuna mtu atakushika. Na hata akitaka kuwa hizo siri at least they will, utakuwa na purpose ya kuzikwa na 48 hours. Ache ufala sana.
At least itakuwa imefulfill venye alikuwa amesema.
Atubebe ujinga hapa ati nikikufa in the hands of state officials.
Ai.
Ati nizikwe na 48 hours na he is not even doing anything to threaten the state.
Alafu anajaribu kujinini, anajaribu kujiweka huku juu kama prominent leaders kina Raila.
Ako polite. Yeah. Na isikuwe ni campaign, isikuwe ni campaign nini strategy.
Ama hizi ni
Isikuwe ni campaign man.
ilikuwa ni ile ya kuchase clout. Anajaribu kuchase clout.
Huwezi tuambia una dead alafu hapo unakuja unaambia nataka kuwa MP, yeah, that is kitu ingine ya ujinga sana. Look for other ways.
Alafu nimeona alikuwa anajaribu kusema ana withdraw any claims zenye zinasema hataki, like anataka city yote.
Sa anajifanya holy jo.
So anajaribu ku, mi sijui ni strategy ama ni nini.
Kujifanya sa kaholi. Sa ndio ile time yake ikifika sasa hajadedi, saa mwanza kukumbuka una jamaa kwa anasema ana dedi, sijui state officials zako anataka kujaza shiti na Ruto.
Alafu akasema hataki yani kitu iko related to politics. Though sa atumie hiyo ile saa reverse psychology, watu waseme, "Hey, this guy bana ni genuine, si tumpe."
Na juu si hatutaki Ruto, saa tuseme tu jamaa wako anataka Ruto, saa tunaweza mtrust. Hey, you're not trusting bullshit.
Imagine
You go and look for other ways bana surviving.
it makes sense.
Otherwise Kenyans are not dying for that.
Yeah.
So I feel that's it. Is it for today, and we hope to see you in the next episode, episode 6 of JT J GT20 Extended.
Episode 6, GT20 Extended. Yeah.
See you soon.